Familia moja mjini Kericho inasononeka kwa kumpoteza mtoto mchanga aliyeibwa kwa kunyakuliwa kutoka mikononi mwa mamake katika stendi ya matatu mjini Eldoret.
Na katika tukio hilo la kuogofya, mama mmoja aliyejifunika kwa buibui akishirikiana na mhudumu wa bodaboda walimnyakua mtoto huyo wa wiki 2 na kutoweka.
Imekuwa siku 9 za machungu na huzuni kwa mama huyu mwenye umri wa miaka 23, kila dakika na kila siku inayopita ikimkumbusha mwanawe wa wiki 2 tu, Leon Bahati, ambaye alinyakuliwa kutoka mikononi mwake na mtu asiyemtambua.
Kuna bodaboda ilikuwa hapo mbele na ilikuwa tu inaguruma hadi huyo mtu akanisalimia, mimi sikuwa najua na lengo gani, akanisalimia nikamjibu. So kweli tu harakati ya kungoja, mimi niko tu shughuli zangu, nikasikia mtu ananiguza mabega, kuangalia nijue ni nani, akatoka na mtoto. Kushtuka hivyo kuangalia bodaboda alikuwa amevaa buibui nyeusi na bodaboda inaenda, nikaanza kuscream.
Mama huyu anasema amefanya kila awezalo kumpata mwanawe, na kila siku jua linapotua matumaini ya kumpata yanazidi kudidimia.
Umekuwa siku nyingi zenye huzuni, sikujua mimi nabeba ujauzito niende nizalie mtu mtoto.
Anachohofia zaidi ni hali ya afya ya mwanawe ambaye kutokana na umri wake angali anategemea maziwa ya mama.
Alikuwa mtoto mdogo sana mwenye hakuwa anaweza tolewa kwa maziwa mapema hii. Anisaidie hata mimi mwenyewe hapa penye niko naumia, matiti inaniuma. Najua saizi mtoto wangu penye yako ana struggle sana kusurvive bila kunyonya.
Kwenye harakati za kumtafuta, baadhi ya watu wamekuwa wakimpigia simu, lakini taarifa wanazompa ni za kumtononesha kidonda zaidi.
Kuna watu wamekuwa tu wakijaribu kupiga hiyo namba, wengine ni waongo. Mwingine akatupigia simu kutoka Migori akasema kuna mtoto amepatikana na ako hali mbaya, ati ako hospitali. Akapeana hadi namba ya daktari. Kutuma picha hiyo mtoto kuangalia, hata si huyo mtoto. Wengine wote wenye wanapiga simu ni wale tu wanatuadaa, wengine wanasema sijui ni waombaji, wanaona tuwapatie pesa watatuonea penye mtoto wako wavurute, lakini sioni lolote.
Familia hii imepiga ripoti katika kituo cha polisi cha Eldoret Central, lakini haijapata taarifa zozote za uchunguzi wa kisa hicho. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.